Leo tulikuwa na darasa la itikadi lililoandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika tawi la Chuo Kikuu cha St. Joseph. Lakini kabla ya hapo tulipata nafasi ya kutembelea chuoni kuona project mbalimbali za ubunifu zinazosimamiwa na kitengo cha innovation zinazofanyika. Ni project nzuri na ni project mtambuka kwa nyakati tulizonazo. Lakini darasa letu la itikadi la leo lilikuwa linazungumzia siasa ya ujamaa na kujitegemea katika nyakati tulizopo nazo za siasa za vyama vingi. Tuligusia mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi na tulizigawa katika maeneo manne, kwa maana ya kabla ya uhuru mwaka 1961 kushuka chini wakati wa ASP na TANU. Tukaangalia kati ya uhuru na Azimio la Arusha, yani 61 mpaka 67. Tukaangalia kati ya Azimio la Arusha na maamuzi ya Zanzibar kwa maana 67 mpaka mwaka 1991, na kutoka maamuzi ya Zanzibar mpaka hii leo jinsi tulivyo. Kwa hiyo tuliona kipindi cha Azimio la Arusha ujamaa na kujitegemea ulikuwa na lengo la kupinga maadui wakubwa watatu, lakini baadaye mwongozo wa sera za Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2010 ukaona kwamba maadui wakubwa watatu kwa maana umaskini, maradhi na ujinga yamekuwa ni matokeo tu, lakini chanzo hasa kilikuwa ni kutumia sayansi dhaifu ambayo ina matokeo ambayo hayana tija, na ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi sera za Chama cha Mapinduzi 2010 kuja mbele zimeelekeza serikali zake kubuni mikakati mbalimbali ya kuleta tija katika masuala yote tunayoyaendea kwa manufaa ya wananchi. Tumerudi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumeona ni namna gani tunaweka tija katika uvuvi kwa kununua meli 4 Zanzibar, meli 4 bara, ili uvuvi uwe ni wa kiwango cha juu. Tumeona ni namna gani tunaenda kutekeleza miradi mikubwa kwa ajili ya kuleta tija. Kwa mfano mradi wa gesi wa LNG ambao zao lake utakuja kuleta mbolea ambayo italeta tija katika kilimo na kadhalika na kadhalika. Naweza kusema kwamba ipo imara, lakini hasa inatimiza wajibu wa maendeleo ya kisayansi na teknolojia pamoja na kukuza vipaji, ambao hili ni dhumuni kubwa sana la idara ya vyuo na vyuo vikuu. Katika miradi yao nimeona upo mradi wa satellite ambao una uwezo wa kupeleka satellite balloon kwenda zaidi ya kilomita 80 juu katika orbit kwa ajili ya kugather information na kadhalika. Hatuwezi kusema tuna siasa ya ujamaa na kujitegemea wakati anga letu likawa linamilikiwa na nchi ya jirani au nchi yoyote ile. Kwa hiyo wao project yao manake inatimiza kinaga ubaga kabisa sera hii ya ujamaa na kujitegemea kwa kutengeneza vitu vyetu ambavyo vitatukomboa bila ya kumtegemea mtu mwingine ambaye anaweza akapelekea kama taifa tukatweza utu wetu na utaifa wetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kazi nzuri wanaofanya, lakini madarasa ya itikadi pia ni kiungo muhimu kwa sababu kama vijana tunao wajibu mkubwa wa kusaidia chama chetu kwa kupeleka hoja nzito zinazotokana na chama chetu. Kwa hiyo tukifahamu misingi na sera za chama chetu ni rahisi zaidi kuweza kujenga hoja dhidi ya wale ambao wanasemea vibaya sera za chama chetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza, wanafanya kazi nzuri na wamekuwa wakikumbushana mara kwa mara katika madarasa haya ya itikadi.
Awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio la darasa la itikadi ambalo limeendeshwa na mgeni wetu rasmi ndugu Ally Ummy. Kimsingi nimejifunza vitu vingi sana kupitia darasa hili kwa sababu ametuelezea mambo ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo sisi kama vijana tunatakiwa tuviishi kwa vitendo na wala si kwa maneno. Wito wangu kwa vijana kutokana na darasa la itikadi la leo, nawaomba vijana tujitahidi kujitokeza sana kwa wingi kushiriki madarasa mbalimbali ya itikadi, kwani kupitia madarasa ya itikadi kama haya tunajifunza vitu vingi sana ikiwemo uzalendo juu ya taifa letu, lakini pia tunajifunza namna ya kujikwamua kiuchumi, kwa sababu katika sehemu huku kuna somo la uchumi. Kwa hivyo nipende kuwaomba vijana wengi sana tujitokeze sana katika kushiriki makongamano mbalimbali, hasa madarasa ya itikadi kwa mustakabali mzima wa taifa. Lakini vile vile nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu mgeni rasmi kwa maneno yake mazuri sana ambayo ameongea juu ya vijana pamoja na chama na taifa kwa ujumla. Nipende tu kusema kwamba nimejifunza vitu vingi sana, na baada ya kusema hayo, naomba niwasalimu wananchi wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.